Na katika makala yetu ya Viunzi vya Maadili hii leo tunaangazia kaunti ya Nyamira na baadhi ya masuala ambayo aliyouliza mkaguzi mkuu wa fedha wa serikali kuhusu matumizi ya fedha. Mwanahabari Fred Muturi anaarifu kutoka Nyamira.
Okay.
Gavana wa Nyamira John Nyagarama alipochukua hatamu za kuongoza kaunti alieleza mpangilio wake wa kuboresha muundo msingi, sekta ya afya na pia kuongeza ajira miongoni mwa vijana. Ila sasa ofisi ya Bwana Ouko imekosoa taratibu za zabuni na kandarasi.
Unaangalia hata serikali haijaweka hata mikakati ya kukusanya hata pesa ya kaunti kama Kisii. Hii ndio kaunti ambayo tumeshangaa sana.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali imeibua maswali jinsi kampuni moja iliyopewa kibali cha kutoa simu za rununu 45 aina za Samsung Galaxy, lakini simu 17 zilipokelewa huku simu 28 hazijulikani ziliko. Ripoti hiyo pia iliulizia jinsi taarifa zilizoko katika risiti za bajeti hazionyeshi ripoti kamili kuhusu milioni 28,422,506 ambazo inaonekana hazikutumika jinsi ipasavyo.
The queries which were raised have been now adequately responded to. We'll be able to go to Senate, we do our defense and be able to clarify most of the queries which were raised, and I think we also will be cleared by the Senate.
Na katika kaunti hiyo ununuzi wa mashine maalum ikiwemo ile ya kupiga picha ya ramani ya kaunti ziligharimu kaunti ya Nyamira shilingi milioni 54,149,924, lakini mkaguzi mkuu wa fedha za serikali ametia dosari katika ununuzi huo akisema hamna risiti zinazothibitisha ununuzi huo.
So we could not be able to purchase the machines. But I think the Auditor General, when they looked at the documents, they must have seen the process going on. But eventually we didn't pay, so we didn't purchase that equipment.
Kwa hivyo tunaomba serikali ile ripoti ya internal auditor, wale watu wafuatiliwe, wakamatwe na pesa yetu ifanywe nini, irudishwe.
Huyu mzee anaendelea mzuri, maana yake mabarabara ametengeneza, bali ilikuwa iko mbaya mbaya, ameweka moromo. Sasa kazi gani tunataka tena tufanyie kuliko mabarabara na vitu vingine ila amefanya.
Pia kulikuwa na maswali kuhusu kujengwa kwa geti kuu la hospitali ya Nyamira ambapo ripoti ya Ouko inaonyesha kuwa shilingi milioni 7,680,831 zilitumika kwa ujenzi huo.
This gate was supposed to, the entrance was supposed to have been accompanied by construction of a perimeter wall around the hospital. But unfortunately, by the time the county government came in in 2013, the Nyamira County Hospital did not have a title deed of its own. And since then, we embarked on a process of processing the title deed. And right now we have the physical development plan approved. And very soon we'll have the title issued. And therefore we can embark on construction of a perimeter fence around the hospital.
Nalo bunge la kaunti ya Nyamira, ripoti hiyo inaonyesha liliwalipa wahudumu wa wodi shilingi milioni 7,571,200 kinyume na sheria wakiwa wangali kwenye mapumziko, ilhali hakukuwa na vikao vyovyote vya bunge wakati wa kupokea pesa hizo.
So the distinction is between the committee sittings and the plenary sittings, and I think that's where the auditor made a mistake, and we have since corrected by giving registers, by giving reports which were formulated by these committees, and by explaining ourselves.
Kulingana na wahusika, wanasema kuwa hawakupewa muda wa kutosha ili kupatiana ripoti kamili kuhusu maswali ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali. Fred Muturi, KTN News, Nyamira.